Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni ya moto kweli kweli. Hii bwana inahusiana na issue ambayo Harmonize Konde Boy bwana alizungumzia siku ile alivyotua tu, nazungumzia siku ya jana baada ya kutua Tanzania Dar es Salaam, ni kwamba alifanya interview na waandishi wa habari na alifunguka mambo mengi sana ambayo kiukweli yamekuwa yakiwagusa watu wengi kiasi kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, yani aliacha taharuki na kushangaza watu wengi sana kuhusiana na vitu ambavyo yeye amevipitia katika suala zima la kuterminate contract yake yeye dhidi ya WCB ambayo iko chini ya CEO Diamond Platnumz, na malengo, nia na madhumuni aliyoyafanya Harmonize iliyomfanya Harmonize mpaka kuzungumza hayo yote ni kutokana na Diamond Platnumz kuwa amekuwa na tabia ya kumsema sana mara kwa mara na kumtumia vijembe kupitia posti mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti ya iliyopostiwa na Diamond hivi karibuni ilisababisha Harmonize kuchukia na kuamua afunguke hayo yote ya moyoni kwenye ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Sasa hivi karibuni tena ni kwa mara nyingine ameamua afunguke live mara tu baada ya kutua hapo jana pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport jijini Dar es Salaam. Sasa kitu ambacho kimetokea this time around ni kwamba ameamua sasa mambo mengine pia baada ya kuzungumzia hayo yote akiwa na lengo la kuhakikisha kwamba anasafisha jina lake na watu wasije wakakariri kwamba yeye ni mbaya kutokana na mabaya ambayo anazungumziwa na Diamond mara kwa mara, yani kila siku. Imebidi Harmonize afunguke hayo na kuclear jina lake, yani wazungu wanasema ame set the record straight. So baada ya hayo yote sasa ni kwamba Harmonize bwana alifunguka pia mengine kuhusiana na situation ambayo imeshawahi kutokea. Kumbe alikuwa yuko Marekani, lakini alikuwa anafuatilia hatua kwa hatua kila kitu ambacho kinaendelea hapa Bongo, hususan katika media tofauti tofauti, na hii hapa ilitokea pale Wasafi TV katika moja kati ya vipindi bora kabisa ambavyo vinafahamika kwa jina la Big Sunday Live. So kipindi hicho tunajua kabisa main host wa kipindi hicho ni anafahamika kwa jina la Lil Ommy, ambaye kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe amesema kwamba Lil Ommy amemunfollow, na pia sio tu kumunfollow, pia amemgonga kufuli, yani amemblock. Sababu ya hayo yote ni kwamba amechefuka na kukerwa na tabia ambayo ameionyesha Lil Ommy. Alikuwa anamchokonoa na kumzungumzia sana Dully Sykes, ambaye ni moja kati ya watu ambao ni marafiki wa Harmonize kwa muda mrefu na wamefanya kazi nyingi, wamefanya ngoma zaidi ya tano, wamefanya ngoma zaidi ya tatu kiasi kwamba Harmonize ilibidi afunguke vitu ambavyo hakupaswa wala hakuwahi kufikiria kwamba atakuja kuvisema, kutokana na Lil Ommy kamchochea sana Dully Sykes siku hiyo katika Big Sunday Live kiasi kwamba ikabidi Dully afanye kitu ambacho nadhani kimemkera sana Harmonize. Nadhani unaifahamu ngoma ya Teacher. Ngoma moja pendwa kabisa kutoka kwake Harmonize, ngoma ambayo ina trend mpaka sasa hivi tokea itoke. Bonge moja la benga kutoka kwake Makonde kutoka Mtwara Chitoholi, huyu hapo Konde Boy. So ni kwamba bwana, ngoma hii ni kwa muda mrefu sana tumekuwa tunaisikiliza, lakini tulijua kabisa kwamba hivi vitu vitakuja kutokea kutokana kuna ile moja kati ya phrase maarufu sana kutoka kwake Dully Sykes ambaye alishawahi kuimba huko zamani, na hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kuimba phrase ambazo zinapatikana katika ngoma za Dully. Hii ni takriban mara ya tatu sasa, lakini hizo zote mbili hazijawahi kutumika, hazijawahi kumtia matatani kama hii hapa ilivyofanyika. So kitu ambacho kimetokea bwana kutoka kwake Dully Sykes ni kwamba alivyokuwa pale katika show ya Big Sunday Live ni kwamba alihojiwa na kuulizwa kwamba kuna kipande cha mstari ambacho kimetumika katika moja kati ya ngoma ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Hebu tuelezee nini kitakuja kutokea kwake, maana ule mstari tunafahamu upo katika ngoma zako ambazo ulishawahi kuzitoa zamani hapo kipindi cha nyuma. So Dully Sykes alikuwa anazungumzia kile kipande Huu mziki naupenda, naupenda kuuimba na kucheza, ona unavyonipendeza na vitu vingine kama hivyo. Ule mstari tulishawahi kusikia katika ngoma za Dully maarufu sana kwa vijana ambao walikuwa wanajitambua tokea mwaka 2002, basi watakuwa wanafahamu kabisa kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambazo zilishawahi kutrend sana huko zamani kwenye mwaka 2005, 11 huko kuendelea. Ngoma ilikuwa inafahamika kwa jina la Uoyo. Ilikuwa ni bonge moja la ngoma kutoka kwake Dully Sykes. Sasa kipande kimetumika katika ngoma ya Teacher ya Harmonize Konde Boy. Sasa Dully alipoulizwa katika kipindi cha Big Sunday Live, aliulizwa je, kuna kitu gani umeamua ufanye kuhusiana na hilo? Maana Dully alikuwa analikwepa sana hilo swali, lakini Lil Ommy alikuwa anamng'ang'aniza, alijibu. So Dully ikabidi aseme kwamba sitaki sana kulizungumzia hilo swala, sana sana ni kwamba wanasheria wangu wanalifanyia kazi. Baada ya hayo yote kutokea ni kwamba moja kwa moja bwana, ni kwamba Harmonize kumbe hiyo kitu aliiona na ilimkera sana kiasi kwamba akaizungumzia siku ya jana alivyotua pale airport jijini Dar es Salaam. So ni kwamba katika interview hiyo ni kwamba Harmonize amedai kwamba hakutarajia kwamba atasema vitu ambavyo amevisema kwamba katika ngoma zote tatu kuanzia ngoma ya Inde ambayo aliishuti na kurekodi kipindi ambapo alipokuwa bado WCB, alishuti na ile ngoma ni ilikuwa ni ya Inde featuring Harmonize featuring Dully Sykes. Ni kwamba kila kitu mule ndani Harmonize yeye ndiye aliyegharamia kuanzia mavazi, kushuti video, kurekodi na kila kitu, yeye Harmonize ndiye aliyegharamia. Harmonize hajaishia hapo, aliendelea kufunguka kwamba sio tu kwamba kushuti na gharama za mavazi peke yake, pia vile vile ni kwamba ile ngoma yeye yote aliiandika yeye na yani kila kitu mpaka chorus ambazo mpaka mistari ambayo mmemsikia akiimba Dully mule ndani katika ngoma ya Inde ni Harmonize ndiye aliandika, Dully akaja kutia sauti tu. Harmonize amefunguka tena, kuna ngoma nyingine na yenyewe pia the same thing applies, yani ni kwamba Dully alikuja kumuomba Harmonize kwamba naomba tufanye kazi, lakini alikuja na mashairi yoyote, ikabidi Harmonize aandike nyimbo nzima na kumuonyesha Dully kwamba wewe utaimba hapa. Baada ya hapo ni kwamba pia vile vile Dully Sykes bwana, hata siku ya kwenda kushuti video alikuwa nguo hana, ikabidi Harmonize amnunulie nguo na kila kitu. Ndo nguo zote ulizomuona amevaa Dully Sykes katika video ambazo amefanya na Harmonize, ni Harmonize ndiye anayegharamia. Na sio hivyo tu, hata siku ambayo anaenda kushuti video Dully Sykes alikuwa yuko Tabata, alikuwa hana mafuta kwenye gari, akamuomba Harmonize amtumie mpaka hela ya mafuta, na Harmonize hakufanya hiana, alituma hiyo pesa ili mradi tu Dully aje kushuti video. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize amegharamia gharama ya video, Harmonize amegharamia gharama ya studio kumlipa producer na mabiti na kila kitu na kurekodi, amemwandikia mpaka sehemu ya yeye kuimba na kila kitu amegharamia Harmonize. Dully kaja tu kuotia sauti na kuonekana kwenye video, na pia vile vile hata pesa ya mafuta ya kwenda kushuti video alitumiwa Dully ili asogee location. Lakini hivyo vyote Harmonize hajawahi kuzungumza wala hajawahi kusema chochote. Ni kipande tu hicho kidogo cha kwenye mziki kimemfanya Dully aende kumshitaki Harmonize. Na inasemekana kwamba Dully kutokana na kuchochewa pale Wasafi, ni kweli bwana ameenda kumshitaki Harmonize. Kwa hiyo Harmonize anakabiliwa na kesi ya kukopi kazi ya Dully Sykes bila makubaliano. Hicho ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi, na kiukweli Hamo mwenyewe amedai kwamba kiukweli yeye amemind bwana. So mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, yani sio mchezo. Hatujawahi kutarajia kwamba Dully kweli anaweza akaja kugombana na msanii yoyote katika game ya Bongo Flava, kwa jinsi vijana waliomkuta Dully kwenye game wanavyomthamini, kumheshimu na kumtunzia heshima siku hizo zote. So Abu Kibanga amekuja naye pia akazungumza yake baada ya Harmonize mwenyewe kufunguka hilo swala kwamba ana mind Dully.
Oya, Blaza Dully, jana nimepata bahati bana kuangalia Big Sunday. Na pale katika Big Sunday kuna swali uliulizwa kuhusiana na kionjo cha wimbo wako ambacho amekitumia Harmonize kwenye wimbo wake. Nikasikia kama umelalamika hivi, maana nimesikia kwamba hilo swala umemwachia sijui mwanasheria wako sijui na nini. No brother, Harmonize ni mdogo wako.
Na wewe ni msanii mkubwa sana. Harmonize kukopi kitu chako wewe sio kitu kibaya. Ukiangalia mmeshafanya kazi nyingi sana huko nyuma. Au vipi bana? Na ukiangalia Harmonize sio mara ya kwanza kukopi kionjo cha wimbo wako wewe. Alishakopi kwenye wimbo wa Kainama ambao ameimba na Burna Boy na Diamond. Au vipi bana? Na hayakutokea malalamiko na wala haujawahi kuulizwa. Lakini sasa hivi nimeona kama kuna malalamiko fulani hivi. Sasa imenitisha zaidi ulivyosema ile swala umewachia uongozi wako. Ina maana umeenda kuilalamikia ile nyimbo, unataka ile nyimbo ifungiwe. Hapana brother. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanakushauri hivyo, wanataka kukugombanisha tu wewe na ndugu yako. Ukiangalia mmefanya kazi nyingi sana. Mmefanya Kadamshi, mmefanya Inde, mmekuja mmefanya Nikomeshe. Ni mtu ambaye umesurvive naye kwenye mazingira magumu au vipi bana?
Yeah, so hicho ndicho kitu ambacho amefunguka Abu Kibanga kuhusiana na hilo sakata. Lakini kama ulisikiliza vizuri siku ya jana, basi utakuwa umesikia pia sauti ya Harmonize akiwa anafunguka kuhusiana na hiyo situation nzima juu ya Dully Sykes alichomfanyia ni kwamba haamini macho yake. Sasa ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Your boy is out.